Karibu tena katika darasa la urembo asilia. Kama hii hapa ni mara yako ya kwanza, basi kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kubonyeza hiyo alama hapo iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza ile alama ya kengele. Lengo ni kwamba kila makala ambayo nitakuwa naitoa wewe iwe ya kwanza kabisa kuweza kukufikia. Kwa hiyo katika darasa hili hapa la urembo asilia ni uwanja pekee kabisa ambao tunajifunza vitu asili ambavyo vitaunufaisha urembo wako bila ya kupata madhara yoyote. Kuna vitu na matumiaji mengi sana ya vitu vya kemikali ambavyo leo unaweza ukaviona vizuri, lakini athari yake baada ya miaka kadhaa ndipo utaanza kuiona. Lakini kwa nini upate madhara wakati vitu vya asili vipo? Sasa bana, leo katika darasa hili hapa la urembo asilia nitaenda kujibu kitaalamu swali la je, Vaseline inaongeza shepu kwa maana ya hipsi, makalio? Tunaona mtandaoni kwamba wanaandika ukichukua Vaseline ukiweka ukichanganya na vitu fulani fulani ukawa unapaka unasugua katika makalio, hipsi, basi utaanza kuona kweli hipsi zinaongezeka. Kwa hiyo hii ipoje? Ni kweli Vaseline inafanya hivyo, lakini je, madhara yake yapoje kwa yule ambaye anatumia kitu cha namna hiyo? Sasa basi, naomba nisikilize kwa makini sana wewe ambaye unafuatilia sana vitu vya mitandaoni, na kitu cha msingi cha kufahamu ni kwamba si kila anayeelekeza jambo mtandaoni ana knowledge nalo, kwa maana ana uelewa nao au elimu nayo. Wengine wanatengeneza tu video kwa ajili ya kutengeneza viewers, lakini hajui kwamba iko kitu ambacho anakiposti kina athari gani kwa watu ambao watakisikiliza na kukitumia. Sasa basi, Vaseline ni mafuta ya mgando ya kawaida, na mafuta haya yamekuwa yakitumika kwa zaidi ya miaka 100. Yaani ukitaja Vaseline usije ukasema kwamba imetengenezwa leo, ni zaidi ya miaka 100. Hii ni product ya kampuni za Kimarekani ambazo wanatengeneza mafuta haya ya Vaseline, na mafuta haya tangia miaka hiyo yote yamekuwa yakitumika kwa ajili ya kupaka katika ngozi, na lengo la kutumia mafuta haya yalikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kulainisha ngozi yako, kuifanya ngozi yako iwe na nuru nzuri. Kwa wewe ambaye ngozi yako ilikuwa na changamoto ya chunusi, ilikuwa na changamoto labda ya madoa meusi, baadhi walikuwa wanatumia mafuta haya kwa ajili ya kuweza kurekebisha condition hiyo. Lakini hili wazo la kutumia Vaseline kuongeza shepu limetoka wapi katika miaka hii ya karibuni, hali ya kuwa zamani miaka yote hiyo ilikuwa haitumiki? Unajua siku zote binadamu huwa tunapenda kujaribu jaribu vitu. Unapoona wazo fulani unaanza kujaribu, ukichanganya na hiki kitu ikiwa hapa, unaangalia je, hapa kuna matokeo gani? Mwisho wa siku unaanza kuona kweli mambo mbalimbali yanaelekezwa kuhusiana na Vaseline kuongeza shape. Lakini ukweli wake upoje? Sasa ukweli uko hivi. Vaseline ni petroleum jelly kama compound zingine ambazo zinahusisha petroleum jelly kwa maana mafuta ya mgando. Kwa kuwepo kwa mafuta haya, mafuta yoyote ya mgando yana compound ambayo inaitwa carcinogen. Nisikilize kwa makini sana. Carcinogen ni compound ambayo inapatikana katika product karibia zote za mafuta ya mgando. Compound hii haina madhara kabisa kama mafuta hayo yapo in a purest form. Maana yake ni kwamba kama mafuta hayo hayajamixiwa mixiwa na kitu chochote kile, compound hii ni safe kutumia, na ndio maana tunapaka mafuta ya mgando kama Baby Care, Vaseline na mengine ya namna hiyo, mafuta ya mgando au losheni za namna hiyo. Lakini sasa compound hii inapochanganywa na vitu vingine vingine, inaenda kuifanya iwe active na kuleta athari katika ngozi yako. Kwa nini? Kwa sababu Hii compound inapomixiwa na any impurity, uchafu wowote ambao utauchanganya katika compound hii, inaenda kuzalisha compound moja inaitwa PAH. Compound hii ambayo nimeita PAH ndiyo inayoenda kuleta madhara katika ngozi yako, kwa sababu ni moja ya compound ambayo inasababisha kansa. Inaitwa polyalkylated hydrocarbon. Ni compound ambayo ipo ndani ya carcinogen, lakini kama itakuwa impurified ndipo inaanza kuleta madhara. Sasa unapokuwa umechanganya Vaseline yako na hivyo vitu vingine vingine ambavyo unaelekezwa, sijui chukua hiki, sijui weka tangawizi, sijui weka asali, sijui weka nini nini, pale unaongeza impurity katika carcinogen, unaongeza uchafu katika ile compound ambayo ukimix inaenda kuleta madhara. Baada ya kuichanganya hivyo, ukapokea pale maelekezo, ukawa unaanza kutumia, kinachotokea unaanza kupata swelling of the skin. Swelling ni kuvimba kwa ngozi, ambao uvimbe huo wewe utautafsiri kama vile umeongezeka shape, kama vile umenenepa, lakini in nature ukimpelekea mtaalamu wa ngozi na mwenye utaalamu wa kutambua ngozi inakuwaje, atakwambia huu sio unene wala hipsi, ila huu ni uvimbe. Kwa hiyo wewe ambaye umetumia, maana kuna mtu anasema mimi mbona nimetumia baada ya wiki 3 tu nikaanza kuona matokeo, shape yangu imeongezeka. Unamuuliza shape imeongezekaje? Sinaona makalio yanakuwa makubwa. Kilichopo pale sio makalio yanakuwa makubwa, ila ni swelling of the skin, kuvimba kwa ngozi. Maana yake ukija kwangu mimi nitakwambia umevimba, lakini haujaongeza shape. Na ukitaka ulithibitishe hilo, acha kupaka hayo mafuta, utaanza kuona. Baada ya kuacha kupaka, utaanza kuona ule uvimbe unaanza kuisha. Yaani hiyo shape inaanza kuisha, mwisho wa siku unarudi katika hali yako ya kawaida. Kwa nini uishe ulipoacha kutumia tu? Kwa sababu ulikuwa ni uvimbe, ukiacha kutumia uvimbe unarudi katika nafasi yake, unapoa. Sasa nini athari mara baada ya kutumia kitu hiki hapa? Unapotumia kitu hiko, tambua kabisa kwa wewe dada, hata kama utaanza kuona matokeo, utambue kabisa baada ya miaka 3 hadi 5 utapata matatizo yafuatayo, na ukiyapata usijishangae. Kwanza kabisa utapata changamoto ya uzazi. Hizi compound ambazo ni cancerous compound mara nyingi huwa zina affect reproductive system ya mwanamke. Mfumo wako wa uzazi wewe dada utavurugika. Unavurugikaje? Compound hizi zinaenda kuchochea homoni zako za uzazi zizalishwe chini ya kiwango au juu ya kiwango. Zinapozalishwa chini ya kiwango au juu ya kiwango, itaenda kupelekea wewe ushindwe kuzalisha mayai ambayo yanapevuka kwa wakati. Kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba utaanza kuona hedhi yako haieleweki, mara umeblidi mara 2 kwa mwezi, mara mwezi mzima haujableed, haujaingia period, unatafuta mimba haupati, kila ukihangaika mimba hazipatikani. Ni kwa sababu ya kitu ambacho ulikitumia miaka hiyo na ukasahau kabisa. Hiyo ni athari ya kwanza kubwa sana. Utahangaika mno kushika ujauzito na inawezekana usishike kabisa kutokana na athari za hizi compound. Lakini jambo la mwisho, hatari zaidi, kansa. Sasa hivi kansa imekuwa ni ugonjwa ambao ni hatari zaidi na unaongezeka kila siku zinavyokucha. Utasikia kuna kansa ya matiti, kansa ya shingo ya kizazi, sijui kansa ya vitu fulani fulani. Hii inatokana na matumizi yetu ya vitu vya kemikali. Na kansa kama inavyofahamika, tiba zake ni ghali mno na ukichelewa haitibiki. Sasa kwa nini ufikie huko wakati tuna uwezo wa kuviepuka vitu hivi? Siku zote unajua Mwafrika ukimwambia kitu ambacho madhara yake atakiona baada ya miaka 3 huwa anapuuza, anadhania ni mbali sana. Lakini ikifika hiyo miaka 3 5, Una uhitaji wa mtoto, unahitaji kujenga afya yako nzuri, ndipo utaanza kuhangaika. Niwaambie tu njia salama ya kuongeza umbo lako, yani shape, ni kufanya mazoezi na mpangilio maalum wa vyakula ambao unaendana na hayo mazoezi, na hiyo inategemea na umri wako upoje, una uzito gani, hivyo diet yako italenga vitu hivyo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unapenda sana kupata shepu lakini unaogopa kuitafuta, mwisho wa siku unaanza kwenda katika vitu vya kemikali, ni kushauri tu ni bora ukabaki hivyo ulivyo kuliko ya kutumia vitu ambavyo kesho vitakuwa na madhara kwa upande wako. Kwa hiyo hii ikufikie wewe dada, ndugu yangu. Ukisema mimi nipo tayari kutibu kansa na magonjwa hayo ya uzazi, tumia, lakini nakuhakikishia kuna siku tu utatafuta madaktari kuhangaika kutafuta mtoto, kuhangaika kutibu kansa. Lakini kwa nini ufike huko? Hebu jitahidi basi, fanya zile njia ambazo ni salama, nazo ni mazoezi na diet, kwa maana ya mpangilio wa vyakula vya kawaida kabisa ambavyo vitasaidia kujenga afya yako na kupata kile ambacho unakihitaji. Darasa hili hapa lipo kwa njia ya WhatsApp kupitia namba hizo hapo ambazo unaziona. Na lengo la kukuelekeza darasa hili kwa njia ya WhatsApp ni nini? Nitahitaji kukuhoji wewe, nijue umri wako, uzito wako, upo katika condition gani, umezaa au haujazaa. Mwisho wa siku utaelekezwa diet na mazoezi ambayo yanaendana na wewe. Unaweza ukaelekeza mazoezi hapa, mtu ambaye unamuelekeza kumbe haendani na hayo mazoezi. Mwisho wa siku badala ya kuongeza shape anakonda. Mwisho wa siku anaanza kusema mbona nimefanya hayo mazoezi lakini badala ya kuongezeka nimepungua. Hii inakuwaje? Ni kutokana na kutotambua kwamba diet gani itumike kwa hali gani na ukiwa katika mazingira yapi. Itoshe kusema wewe ambaye umepata elimu hii hapa ifanyie kazi, na utakayefanyia kazi itakusaidia, na utakayesema ngoja kwanza nijaribu, nikipata madhara nitaacha, jaribu, kwa sababu hayo ni maisha yako. Asanteni sana na niwatakie siku njema.